Your Excellency, kuko na group na nitaomba dada yangu Wangui anipe dakika moja tu ndio naibu wa rais asikie. Your Excellency, watu wa Kirinyaga wameniambia nikuambie ukweli. Kuko na kikundi ambacho kinajiita Bar Owners Association. Your Excellency, tumepelekana kotini na hao ndio wanasaidia wale watu ambao tunafunga baa zao. Tukifunga baa, hao wanatoa, hawatoi kodi kwa serikali, wanatoa kodi kwa Bar Owners Association. Wanakataa kulipa tax ya serikali ya license, lakini wanaweza kulipa hiyo. Hiyo group ndio inaendanga kotini kutetea hao wenyewe tumefungia. Niseme ama nisiseme? Your Excellency, naweza kuwa nimekosea sana kwa sababu Kirinyaga na tunasikia tuna uchungu kupoteza watu zaidi ya 20 kwa sababu ya mtu kukua hataki kutii sheria. Mimi nakuomba kwa sababu mimi mahali nimefika, hao watu sijui ni wafanye nini. Tumepelekana kotini. Mimi ukiomba nitakuletea file za wale ambao tumepeleka kotini na hiyo Bars Association na zile pesa ambao hao tunawadai kama serikali ya county ni zaidi ya shilingi milioni 100. Na wakilipa hizo pesa, hizo pesa zinaweza kuwa zinasaidia wakazi wa Kirinyaga. Wakuwa wanafanya biashara ambayo inafuata sheria na pesa pia wanalipa kodi ndio tuweze kuhudumia watu wa Kirinyaga. Lakini hao ndio wameshirikiana na hao wengine wenye kule kotini, ndio unaona tuko na hii shida huku Kirinyaga. Nimesema niwataje, na mimi najua ni watu wenye nguvu, lakini mimi nasema kuko na Mungu mbinguni, si ndio? Ndigwĩtĩkĩra kwenderio guoya. Mũrenda njĩtĩkĩre kwenderio guoya? Atĩ ngire nĩ ũndũ wao. Walikuwa wamesema hawatani support siasa, lakini Mungu ni nani? Mimi bado nilichaguliwa na watu wa Kirinyaga. Mimi naomba hao watu na wako hapa, hapa tumekaa wako na wanajijua, warekebishe. Naomba hiyo mwenendo wao, na tunaomba serikali pia itusaidie ndio tuweze kupigana na hii shida yetu ya pombe. Nilikuwa nimenyamaza, lakini nimesema kaba kwiaria kana ke ndeka wega na nĩ tũgũteithio nĩ Deputy President.